Tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itatokea kengele ibonyeze. Asante sana.
Yes, yo, what is good? Inakuwaje Bongo Tanzania? Karibu tena kwenye channel yako pendwa ya Africa TV. E bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuomba uchukue time yako kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kutokea hapa Africa TV. Ladies and gentlemen, welcome again to the show la Kibabe kutokea hapa Africa TV. E bana, leo na good news kwa mashabiki wote wa Diamond Platnumz. E bana, wengi tunajua sasa hivi kuna janga ambalo limeikumba dunia. Janga hili linakwenda kwa majina ya ugonjwa wa COVID-19. Corona bana imekuwa ni kisanga sana. E bana, corona imekuwa ni jambo ambalo kiukweli la kutisha sana na ni jambo ambalo kiukweli linasikitisha sana. E bana, ugonjwa wa corona bana umechukua watu wengi, umechukua marafiki zetu. E bana, marafiki zetu wengi sana wametangulia mbele za haki kutokana na ugonjwa huo wa corona. Corona inaua na corona ipo. E bana, leo ndio rasmi chanjo ya corona imezinduliwa hapa nchini Tanzania. Tumemwona Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan akipata chanjo ya corona. Huyu ni kiongozi wa kwanza kabisa kupata chanjo ya COVID-19. Tumemwona Mheshimiwa Rais ametufungulia njia vijana wote ambao kiukweli tunapenda kwenda kucheki afya zetu na kulinda kinga zetu za mwili, tuchukue tahadhari ya kuchomwa sindano ya COVID-19. Bwana, leo tumeshuhudia Mheshimiwa Rais pale Ikulu alikuwa live kabisa akionyesha kitendo chake kile cha kuchomwa sindano ya kujilinda na ugonjwa wa corona. Ile ni kinga ambayo kiukweli watu wengi tulikuwa tunaisubiria kwa hamu. Kiukweli Watanzania wengi tulikuwa tunaisubiria kwa hamu hiyo kinga ya corona. Bwana, corona ni ugonjwa hatari sana na ni ugonjwa ambao umechukua watu wengi, umechukua marafiki zetu, ndugu zetu na jamaa. Bwana, corona imekuwa ugonjwa hatarishi sana. Bwana, tumeona na tumeshuhudia kinachoendelea. Bwana, viongozi wengi wamepata hiyo chanjo ikiwemo waziri mkuu, nikimzungumzia Mheshimiwa Kassim Majaliwa, naye pia alichomwa sindano ile ya corona ya kujilinda na ugonjwa hatari kabisa wa corona. Bwana, ikumbukwe tu chanjo ya corona imetapakaa nchi nyingi sana. Ikumbukwe nchi za Marekani, China mpaka sasa hivi wana chanjo hiyo. Tukiangalia huku Afrika kuna South Africa nao pia wamepata chanjo hii ya corona. Bwana, corona ni ugonjwa ambao ni hatarishi sana kiukweli. Tujilinde sana, tujikinge sana, tujisanitize, pia tusisahau kuvaa maski, tusiruhusu mikusanyiko ya watu wengi. Bwana, corona ni ugonjwa hatarishi sana, wengi tunaujua huu ugonjwa ni hatari sana. Bwana, epuka kukaa watu wengi, epuka kutembea pasipo kuvaa barakoa, epuka kukusanyika kuwa watu wengi sehemu moja. Bwana, na ukumbuke kunawa mikono yako iwe safi kabisa. Ugonjwa wa corona ni hatari sana. The good news ni kwamba leo na kushushia story ambayo inamhusu Diamond Platnumz. Bwana, Diamond Platnumz muda mfupi tu ametoka kupata chanjo hiyo ya corona. Tumeona live kabisa pale kupitia Wasafi TV Diamond Platnumz akichanjwa, akichomwa hiyo sindano ya COVID. Bwana, ni jambo zuri sana kwa msanii Diamond Platnumz kufanya vile. Bwana, huyu atawa influence watu wengi, atawashawishi watu wengi sana wakapate hiyo chanjo ya corona. Kiukweli bwana, corona ni ugonjwa ambao ni hatari sana, ugonjwa unaua na uko serious sana. Bwana, tumeona Diamond Platnumz naye pia ameonyesha kwamba anaupenda mziki wa Bongo Flava na pia anapenda mashabiki zake kutokana na kile kitu anachokifanya, kutokana na kututengenezea nyimbo nzuri sana. Ameamua kuchukua tahadhari ya kuchomwa sindano ya kujilinda na corona. Tumeona chanjo ile Diamond Platnumz live kabisa kupitia Wasafi. Diamond Platnumz amechomwa hiyo sindano ya kujiprotect na virusi vya corona. Ikumbukwe wasanii hawa bwana ni hatarishi sana kukutana na mikusanyiko inaweza ikapelekea wasanii wetu hawa kupata virusi vya corona. Hivi mpaka sasa hivi imetajwa takwimu kwamba Tanzania kuna wagonjwa wengi sana wanaotokana na Kuambukizwa virusi vya corona. Kiukweli corona imekuwa ugonjwa ambao una trend sana na ni ugonjwa ambao ni hatari kiukweli, umechukua watu wengi sana, watu wengi sana wametangulia mbele za haki kutokana na hivi virusi ambavyo vinashambulia mapafu na mtu kwenda kukosa hewa ya kupumua, ya kuvuta hewa, mapafu yanazidiwa kutokana na hivi virusi, ni hatari sana. Bwana, the good news ni kwamba Diamond Platnumz amechukua tahadhari hiyo na akashawishi vijana wengi sana ambao kiukweli wanapenda afya zao ziwe njema, wafanye kazi kwa bidii, walijenge taifa hili, kwenda kuchukua au kwenda kuchanja chanjo ya corona. Kiukweli Diamond Platnumz ameshawishi kitu kizuri sana na kiukweli amefanya kitu ambacho kiukweli ni kitu kizuri sana. Ukifikiria we mwenyewe lazima useme kwamba uende ukapate chanjo hiyo, na chanjo hiyo imeshafika na katika baadhi ya vituo vya afya chanjo ya corona inapatikana. Bwana, kama unajisikia tu, na sio lazima kuchanja hii chanjo ya corona, ni we mwenyewe unavyojisikia. Kama unaona kabisa itakusaidia na unapenda afya yako iwe njema, afya yako izidi kuwa njema, ili upambanie taifa lako, uzidi kufanya kazi kwa bidii. Hakikisha unapata hiyo chanjo ya corona ili kuepuka magonjwa haya ya milipuko ikiwemo corona. Kiukweli corona ni ugonjwa ambao ni hatari sana. Bwana, chukua tahadhari mapema kwa kupata chanjo hiyo ili uendelee kusurvive, ili uendelee kufanya kazi kwa bidii, kuendelea kulijenga taifa lako la Tanzania. Kiukweli bwana, chanjo ya corona bado ipo na chanjo ya corona inapatikana katika vituo vya afya, lakini bado hawajatoa orodha ya vyuo, haijatoa orodha ya hospitali ambavyo unaweza ukaenda ukapata hii chanjo ya corona, lakini chanjo ya corona ishafika Tanzania. Kiukweli chanjo ya corona itasaidia watu wengi sana. Kiukweli ni vizuri kupata kinga kuliko tiba. Hakikisha kwamba unapata tiba, unapata kinga sana ili kuepuka haya magonjwa ya mlipuko ya hivi. Bwana, corona ni ugonjwa hatari sana. Bwana, tuchukue tahadhari. Diamond Platnumz ametuonyesha kwamba anatupenda mashabiki wake, ametuonyesha kwamba bado yuko bega na sisi kuendelea kuifanya kazi ya mziki kwa bidii pale ambapo aliamua kuchukua time yake na kwenda katika kituo cha afya na kuchanja chanjo hii ya corona. Kiukweli chanjo ya corona ni muhimu sana ili kuendelea kulipigania taifa letu la Tanzania ili kuhakikisha linafika mbali. Kiukweli chanjo ya corona inapatikana kila mahali. Hakikisha tu unafuata maelekezo na unafika katika kituo cha afya na kwenda kuchanja hii chanjo. Kiukweli sisi kama vijana tunashauriana vitu vizuri kama hivi. Hakikisha ukosi bwana, hakikisha unapata hii chanjo, usiwe mgumu, usiwe mbishi kupata hii chanjo bwana. Corona ipo na corona inaua bwana, hakikisha unapata chanjo ya corona. Bwana Diamond Platnumz, sisi kama Africa TV tunamtakia kila laheri, na Diamond Platnumz tunamwombea kila laheri, Mungu azidi kumweka ili azidi kututoa kimasomaso wa Tanzania. Tumeona alivyoenda nchini Marekani, ameenda kufanya mabalaa makubwa sana. Bwana, this is Africa TV. Thanks for your time. Asante kwa kunisikiliza. Diamond Platnumz ndio mchongo wa mjini kutokana na kuchanja hii chanjo ya corona. Thanks for your time. Big up yourself.